Hello, karibu Mziwanda Bakers. Hapo tunajifunza mapishi, biashara na maisha. Leo tutajifunza kupika keki za chai rahisi sana, bila oven, bila mixer. Rahisi sana, tutatumia blender. Karibuni, twende pamoja. Kama ni mgeni basi usisahau kusubscribe channel yetu. Pia maoni yako hapo chini ni muhimu sana sana sana, yanasaidia kufanya video nyingine. Basi unga tutatumia kikombe kimoja. Bicarbonate of soda ni chapa Simba, tutatumia nusu ya robo, ni kama 1/8. Nusu ya robo, unachukua kijiko chako kile cha robo, unapima nusu yake, ndio tunatumia hapa. Baking powder naweka kijiko kimoja cha chai. Vipimo ni hivyo vinapita hapo chini, unaweza uka screenshot baadaye utakuja uviandike vizuri. Changanya vizuri pia, ukishamaliza kuchanganya weka tundu lako hapo katikati, kisha unaweka unga wako pembeni. Unga nimetumia wa kawaida tu HBF, wala sijatumia PPF, nimetumia vitu ambavyo ninavyo karibu nyumbani. Kwenye blender yangu tunaweka mayai matatu. Kama tulivyosema ni keki ya chai na ni rahisi sana. Tunatumia sukari, unaweka nusu kikombe, sukari ya kawaida wala sio ya unga, ila hii ni nyeupe, lakini unaweza kuweka sukari yoyote ile ya nyumbani, sawa tu. Basi hakikisha hivyo imejisaga vizuri. Baada ya hapo mimi nimeyeyusha majarini yetu, nimetumia nusu kikombe, nimeyeyusha kwenye microwave, unaweza kuyeyusha kwenye maji ya moto, inafaa tu. Basi hapo unaipiga mpaka inakuwa nyeupe, inabadilika rangi kidogo na kwenda kuwa nyeupe nyeupe. Hiyo ni ashiria yetu kwamba mchanganyiko umekaa vizuri. Basi hapa pembeni na kikombe changu hichi nimeweka maji ya moto, nimetumia kijiko kimoja tu cha chakula, naweka na nazi, ile nazi kavu ya special, na koroga. Nimetamani kupata kiharufu cha nazi kiasi, kama hauna wala sio tatizo, unaweza ukaachana nayo tu, au ukaweka maziwa yako tu vijiko viwili basi, au tui la nazi vijiko viwili na penyewe sawa. Basi naiweka ndani ya mchanganyiko wetu, kisha naipiga vizuri. Sasa hii recipe iko hivi, sio lazima ufate vipimo exactly kama nilivyoviandika. Issue ni kubwa ni kwamba fuatilia tu kipimo cha unga. Kopo utakayotumia kupimia unga wako kama ni kikombe kimoja, basi hakikisha sukari yake unaweka nusu ya kicho cho kikombe chako, alafu unaweka tena nusu ya majarini yako. Umeona, sio lazima uwe na hivi vikombe ambavyo nimesema ni measuring cups. Kikombe chochote kile, lakini hakikisha unga unaoweka nusu na sukari na majarini inakuwa nusu nusu. Lakini kisiwe kikubwa sana kuzidi kama vile vya thermos, visizidi ya thermos. Kiwe hapo ama kinachowiana ili uweze kuweka mayai matatu. Kama utapata kikubwa zaidi ya hapo, basi itabidi uongeze kipimo cha mayai. Basi hapa na uchanganya mchanganyiko wetu kwenye unga, kisha unakoroga tu vizuri. Ukishamaliza kukoroga, basi inakaa sawa. Hakikisha tu haina vibonge vibonge, vyote unavimaliza. Kama hivi imeshakuwa tayari, unavyoona mchanganyiko umependeza vizuri. Mchanganyiko wetu wa keki huu, yani keki ni chap chap, yani natumia sandwich maker. Sawa, unaweza kutumia donut maker pia, sawa tu. Naona, kwa hiyo sasa hapo naiwasha, kisha chemka kidogo, naweka mafuta yako unapakaa, na apply hivyo kidogo. Huwa ina tabia ya kushika chini, kwa lazima upakae hivyo, lakini kikizoea kinaenda tu vizuri. Basi unaweka mchanganyiko wako wa keki humo ndani ya kimashine chako, Hii mashine huwa inafanya sandwich ile ya mkate, sawa? Ndio hivyo inaitwa sandwich maker. Kama ina jina lingine lakini mimi naifahamu kwa sandwich maker. Basi kwa hiyo na vinatoka vikeki vingi kwa kweli. Yaani vingi tu, kama familia tu mpo watu hata nane na enjoy na kitu kingine pembeni, basi safi. Basi hapo naiacha inapika kama dakika moja. Lakini sasa kama zile taa unaiona, kuna taa hiyo imewaka ya njano na pale chini nyekundu ndio inaonyesha kwamba iko on. Ikiwaka ya njano unaiacha, inazima, inakuja nyekundu, inazima tena, inakuja njano, ikija nyekundu tena, basi vitu vyako vimeshakuwa tayari. Kama unavyoviona vimeiva. Ya kwanza kidogo huwa inasumbua kutoka, lakini jinsi unavyoendelea zingine zitakuwa tu rahisi kutoka. Huwa ndio iko hivyo. Umeona imeshakuwa safi kabisa. Basi unaendelea kutoa. Baada ya hapa ukitoa, ni vyema ukapunguza kidogo hizo zilizoungua, ukachukua kitambaa ama tishu ukafutafuta kwanza kwa vikwangua kwangua hivyo kabla bado haijapoa, ili usiendelee vingine visiendelee kushikana, ukajikuta mashine yako inachoka mapema, inakuwa na vitu vimejazana katika space kenyewe unaona ni kadogo. Kwa unahakikisha tu unafuta vizuri. Mimi ndio wanafanya hivi, usiache ikawa basi hivyo umevipunguza punguza. Basi tunaendelea, unapaka tena majarini yako humo, hata mafuta ya kawaida ya kula sawa tu. Hata kwenye recipe sio lazima utumie margarine, unaweza kutumia mafuta ya kula tu, haina tatizo. Mimi napenda margarine kwa sababu ya inaongeza ladha pia. Mafuta kama mafuta huwa sipendelei sana, ila huwa nayatumia ikibidi. Basi tunamalizia hivyo, tumeendelea nazo. Basi tuione hii nayo ya mwisho inakwendaje. Wow, kama unavyoona hii ya mwishoni inakuwa nyepesi sana kuchomoka. Umeona chuma kinakuwa kimezoea. Basi vimeshapendeza vikeki vyetu, unaandaa vizuri mwenyewe. Basi tayari kwa kuliwa, vimesha, yani ni keki kabisa na ni nzuri sana. Kama una sandwich maker yako nyumbani, basi usiache tu inapigwa vumbi huko au inakaa tu peke yake kwenye kabati au wapi, basi ifanyie kitu ili uweze kuona matokeo ya pesa yako. Umenunua kifaa chako tu kisikae tu ndani, basi ina kazi nyingi kama hivi. Basi kama navyosema hapa tunajifunza biashara, mapishi na maisha pia. Usisahau kulike video yetu. Maisha kivipi? Na maana unapoweza kujitengenezea kitu kama hivi cha chai, unafurahisha familia, unaweza ukajikuta baada ya hapo unaweza ukapenda kufanya biashara pia. Kwa hiyo usisahau kusubscribe. Tuna mambo mengi sana hapa Mziwanda Bakers ambayo tunabadilishana mimi na nyinyi. Kwa kweli napenda sana comments zenu, napitia comments zenu sana, napenda feedback zenu, nawapenda sana sana. Na nawashukuru pia, mimi pia najifunza mengi kupitia kwenu. Asanteni sana, napenda kuwakaribisha sana sana Mziwanda Bakers. Niwatakie siku njema.